Wapatie makofi Blue Angel wakiwa na kuja uwanjani pale. Wapi makofi kwa Blue Angel?
Huyu mtoto ni mshenzi. Huyu mtoto huyu ni mshenzi.
Amefanya nini basi?
Huyu mtoto yani mtoto wako ana tabia basi tu.
Malizia basi. Ana nini?
Huyu mtoto ni mjinga huyu. Yeah, anakwenda kushikana. Oh, dawa zangu zi wapi?
Dawa zako?
Huyu mtoto yuenda kushikana na kalambwanda huyu. Eti ankwenda inua mguu hivi.
Kalambwanda, kalambwanda. Wewe.
Huyo kalambwanda ambaye anasemekana basi hata ni mbaya. Mke wangu nakwambia hivi. Huyu asipobadili nia nakupa wewe talaka.
Basi mume wangu naye mtoto amekuwa mtu mzima, mfuatilia nini? Si mwache.
Mtu mzima mimi nataka mali, ng'ombe, mpaka kunguru awe hapa ndani.
sasa
Lakini si ujinga wake huyu.
Basi nenda kunywa dawa zako za pressure huko. Na nitaongea naye, nenda.
Ha. Rumu wapi? Wewe. Nikuone tena na kalambwanda utaona.
Alafu na wewe. Una sasa babako? Unataka nipe talaka alafu niende wapi na utu uzima wangu wote? Unataka nifanye nini? Kwa nini unaenda na yule mvulana yeye ni jambazi kusugu yule? Kila mtu anamjua. Sasa nikipewa talaka, nakwambia nikipewa talaka, utajua kweli mimi ni nani wewe.
Mama, ongea na baba, nampenda sana Teddy.
Sitaki kuongea, sitaki kusema wa upuzi. Hata mimi simtaki yote Teddy wako huyu. Mshenzi wewe.
Mama, tafadhali naomba ongea na baba.
Sitaongea na babako wala nani. Huyo jambazi sugu achana naye, mimi nakwambia. Na sitaongea tena mara pili. Babu wewe.
Vipi, mbona uko sawa?
Siko sawa ndio.
Yaani wewe kila siku tukikutana ni wewe hauko sawa. Kama unipende hebu niambie, kama uniache hebu niache mimi.
Teddy, mimi nakupenda sana.
Sasa kama mbona nipenda na nakupenda sana na umekuja hapa mkasirika.
Tatizo ni wazazi wangu, hawataki niwe na wewe Teddy.
Hata mimi pia wazazi wangu hawataki, lakini nikuuliza kitu.
Niulize na kusikiza.
Wewe unanipenda kweli? Amesikia raha.
Ndio, nakupenda sana.
Wanipenda?
Ndio.
Sasa sikiza nikwambie. Kama wanipenda, wajua lile jimu la mitun cha karabuti. Alimchukua mpenzi wake akamtorosha. Sasa mimi naona anakutorosha.
Untorosho nipeleke wapi Teddy?
Wewe usitaki kujua, mimi nakutorosha sababu mimi ni mwanaume, najua nitakupeleka wapi.
Wataka kunipeleka wapi?
Oh, watakujua.
Ndio.
Nitakuweka hapa.
Utaniweka ndani ya moyo wako?
Ndio. Kama uniamini. Jamani.
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Hiyo.
Mimi nifanyeje na wenyewe wamefall in love? Start kadi wewe.
Lakini mume wangu, kama ukijua yule ni mtoto wangu, mimi na wewe, kwani ulizaa peke yako wewe?
Manake mimi ndo nilikuwa nafanya juhudi zote, wewe ulikuwa nkulala tu hivi. Pumbavu wewe. Haya, wasemaje kwani? Wale wamependana bwana. Kwa hivyo yule amekuwa striker kama babake, basi yule kwake.
Mume wangu, kama ukijua hayo hayo ndo alifanya paka mwanangu risasi ikampata mguu, sasa hii ankuwa rangla. Kama ukijua hiyo. Kila nikiongea mimi wanaona ni mbaya.
Kwa hivyo
Litakalompata mwanangu mimi sipo.
litakalompata mwanangu mimi siko hapa ya. Pumbavu wewe. Mimi bwana najiamini bwana. Hakuna mjinga yote ambaye saniletea mambo yake kipuzipuzi hapo. Ah, wewe mwenyewe nilikuwa bahati mbaya kwanza wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mwangalie. Kunguni wa Dubai wewe.
Hodi!
Mke wangu.
Pita wewe mbele. Mke wangu pita wewe mbele.
Mke wangu.
Mume wangu kuna nini?
Njoo muone huyu hapa.
Kuja sasa ndio mke wangu. Pambana na hali yako.
Hapa hatukuja kwa kupambana. Hapa mimi ninafuata binti yangu, tena sitaki machezo, nitaita serikali iwe hapa.
Na wewe tuliza mimba, si kwako hapa.
Tena seti mimba, wewe mbuzi wa mimba, tulia.
Acheni kumponda mume wangu.
Wewe nawe lori wewe. Wasema nini?
Lori kwani wanisha wewe? Wajua maana nini kweli?
Trakta wewe.
Chatu mangu.
Hakuna mtoto wala nani hapa. Nani amwambia yuko hapa? Wapuzi mkubwa mke wangu. Hapa pana mtu hapa.
Hakuna mtu.
Sasa jamani, kwani nyinyi hamuiogopi fimbo?
Nini?
Mimi sikuja kupigana.
Sasa
Sikuja kupigana. Mimi nimekuja namtaka binti yangu tu. Basi niende naye. Hamutaki nilete wenye nguvu.
nakwambia kama ni bintio hayuko. Kama ni vita mke wangu mwambie nimetrain na nani huyu.
Vandame.
Sasa Vandame. Yaani mimi mambo yangu ni kupiga na kupiga ni kukatakata vipande uwe.
Ngojeni. Mimi sikutrain na Van Damme wala nini. Nitamwambia Shume aje hapa afanye yake. Mtoeni.
Huyo shume ukimleta.
Atoke, atoke, atoke.
Hai. Finish.
Kisha. Haya, tueleze mwatoka wapi? Maana kuanzia jana tuwatafuta.
Baba basi usinisikize.
Nakusikiza.
Lakini usiwe mkali. Tafadhali nakuomba babangu.
Ongea mwanangu, ongea.
Nina jambo moja la kuambia. Mimi na mwenzangu Teddy tumeamua tuachane.
Kwisha.
Si basi.
Lakini naomba munitengenezee jeneza ambalo mimi na Teddy tutaingia.
Mzee, sasa mimi nimechoshwa na hili jambo. Mimi naona hata kama ni vita mimi nitapigania penzi langu, siwezi kubali nikiteseka ni mkiona.
Kwa hivyo ulikuwa wasemaje yani kiujumla wewe?
Yaani mimi nilikuwa nasema kwa kifupi, kama mtaki tuendelee na mapenzi yetu, heri mtutengeze jeneza. Alafu tena isitoshe, Junda nzima hii wananitambua kama mimi nimejisalimisha. Jela nishakwenda miaka 20. Alafu babangu mimi pia sikuwa mlemavu mimi. Sikuwa hivi ni risasi inatoa.
Hebu acha upumbavu wako wewe. Mjinga mkubwa wewe. Mimi nilikuwa nafikiri wewe ni striker kama babako, kumbe wewe ni goalkeeper, kazi yako ni kuachilia kufunga tu. Mke wangu. Huyu mtoto mpumbavu sana, ametugeresha geresha sema yuwataka, sasa hii uachie. Una la kuongea ama na wewe pia utanyamaza kama mkunguni?
Lakini mme wangu, tunayofanya pia si sawa. Mimi siku zote nilikuwa najificha tu kwa kuogopa. Lakini mimi niko upande wa mwanangu.
Alafu mimi pia nataka kuambia la mwisho tu. La mwisho nitakumwambia mpenzi wangu tu tuachane. Ndio.
Toba.
Waniona lakini
Sasa nyinyi mwachana. Haya ni yapi?
namwambia la mwisho, naambia la mwisho mzee wangu, naambia la mwisho.
Mwambie la mwisho aje huku.
Mimi naona dunia hiyo hatutaki, tupatane dunia ya pili tu.
Mwenyezi Mungu.
Nakupenda sana Teddy.
Hata mimi pia nakupenda.
Nitakufuata popote unapokwenda.
Hata mimi pia nakupenda.
Watoto wapendana bwana.
Mume wangu, kama ni kunipa talaka nipe, lakini sitakubali mtoto mmoja ambaye nimemzaa kama mboni ya jicho la macho yangu aende. Pia mimi naungana na mwanangu.
Gari kubwa hili pia nalo po ndani. Si basi. Pisha.
Na wewe mme wangu umefanya mengi sana, lakini kwa hili nashindwa kujizuia. Mtoto wangu ni mmoja tu, huyo ndio tegemeo langu, na huyu namuona amenusurika kifo. Mtoto ameamua kubadilika. Leo hii hutaki kumuunga mkono. Tengeza jeneza la pili.
Kajali wangu jamani, Kajali, Kajali. Zindagi Meri Oga Karenga, I love you. Hai. Mzee mwenzangu, hivi wewe una pesa za manager sijui majeneza mangapi? Maanake mimi hata moja pia sina. Kajali anakwenda huko huko. Kwa tathmini vipi? Maanake naona hii picha yakahona pyari.
Wewe nyamaza bwana. Wewe usinitatize hata kidogo wewe. Maana mtoto wako ndo alimwanza mtoto wangu, njoo, njoo I love you. Ikawa hivyo mpaka ni hivi.
Sasa
Sasa wewe unaniuliza mimi nifanye nini? Wewe mwanzo nakuuliza ufanyeje? Maana wanne hao wameungana.
mzee mwenzangu, wewe kitambo tulikuwa marafiki bwana.
Sikatai.
Tulisoma darasa moja, ulikuwa ukinikopia we mpaka tukafeli sote. Si basi tuanze kuwatatua haya mambo yaishe, mzee mwenzangu.
Sasa wataka nifanyeje?
Amba suluhisha haya mambo watu wasife.
Sasa tufanye hivi. Mimi naona haya magombano kuyakata kiutu uzima, tukae tuongee, watoto wasijiue pamoja na mabibi zetu. Ni hivi, mwanzo tuanze kuweka amani hapa nyumbani kwako na kwangu.
Kabisa.
Alafu cha pili, mimi najua iko siku sisi binadamu tukiweka tofauti zetu za makabila na madini kando, tutaombana chumvi.
Unaona fikara.
Alafu lengine ni hili, mimi ninakubali kuunga mkono watoto hawa waoane.
Washeba sheba.
Kwa hiyo
Wambirimiza ukwaju. Mbwa mzee mwenzangu. Mambo kama haya bwana. Hai, mke wangu. Waona wewe Kajali ulikuwa unataka kujiua kumbe
sikiza, tusipoteze wakati hapa. Ni hivi, madamu tushaweka amani mimi na wewe, na hii Junda yote Makisauni yote dunia yote ijue leo ni siku ya amani, si ndio? Sasa ni hivi, wewe mkumbatie mke wangu na mimi nimkumbatie mke wako, tuweke amani.
Wewe, naijua hiyo wewe, naijua hiyo. Yaani mimi nataka kunipa hii gari zito. Hii tirakita. Najua kuendesha hata driving sijaenda, najua vipi mimi. Huyu kitu wangu bwana Kajali nimetosheka naye. Sawa bwana.
Na mimi nasemaje? Pamoja sisi tuungane, tuweke amani mitaani, vichochoroni, kila pahali, si ndio?
Mpaka chooni amba.
Haya, sasa mimi kule kwangu ninachinja mbuzi hawa.
Wawili.
Matumbo nikasema nitawekea nyinyi wakwe zangu. Vivyere wangu. Alafu nyama sisi tu.
Haya, mke wangu, wanasemaje haya?
Twendeni.
Twende, maana tumpeza kununua ununui.
Umaskini.
Twendeni.
Lakini leo.
Kweli, hata nilikuwa nimesahau bwana. Mzee mwenzangu, leo ni siku ya kuweka amani.
Haya.
Bana mkutano wa amani hapo kiwanjani hapo Junda hapo. Sasa mimi naona afadhali twende tukajumuika na wenzetu.
Tukanywe supu mme wangu, baadaye atakataa.
Haya twende.
Nyinyi twendeni, lakini sisi wanajunda twendeni, tuna tabia kwamba kukiitwa mkutano wa amani watu hawaji.
Twende. Haraka bwana. Hapa ndio mahali kuzuri hapa pa kutembea bwana.
Hata kama mkutano wa soda. Nini bwana?